Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na maajabu ya majina ya barahattiya. Tutakuwa tunachambua majina moja moja barahattiya, lakini kwanza tuanze kwa matamshi. Haya majina ya barahattiya yapo majina 28 na kila jina moja lina idadi yake kwa mfumo wa abjadi. Majina haya ni majina ya Mwenyezi Mungu lakini yameandikwa kwa lugha ya Kilatini. Majina haya kazi zake yanafanya tofauti tofauti, na majina haya hayana tofauti wa kazi ya yale majina ya Mwenyezi Mungu 99. Kasoro yake ni matamshi tu, lakini kazi pia ni ile ile. Ila leo nitachambua majina haya kwa ufafanuzi zaidi na utamkwaji wake. Haya majina, kila jina moja linasomwa mara mbili. Ina maana haya majina ukilitamka, mfano Barahattiya, hili ni jina la kwanza katika majina 28. Ina maana ya kwamba jina hili Barahattiya maana yake ni Qudus na idadi yake ni 662 katika mpangilio wa abjadi. Na moja ya sifa zake ni kwamba anayeandika jina hili mara 35 katika karatasi nyeupe na kuifuta kwa maji safi, hata kama ni ya mvua maji hayo, na akampatia mwanamke mwenye shida ya uzazi akanywa, basi atashika ujauzito mwanamke huyo. Kwa hiyo leo hii tutaangalia utamkwaji na usomaji wa majina 28. Kama unafahamu basi vizuri, kama haufahamu basi tega masikio na utamke badala yangu. Jina la kwanza ni Barahati, yaani Barahattiya. Kwa hiyo jina hili Barahattiya ni jina la kwanza katika majina 28 na ndio lililobeba majina yote humu ndani, na ndio maana haya majina yakaitwa majina ya Barahattiya. Sasa basi, wewe cha kufanya mwanafunzi wangu na kuomba utamke badala yangu. Barahattiya, Barahattiya, hiyo idadi yetu ni sawa na moja. Kwa hiyo na wewe tamka badala yangu. Karirin, karirin, tatirih, tatirih, twauran, twauran, mazjal, mazjal, bazjal, bazjal, tarkab, tarkab, balhash, balhash, almash, almash, hutiri, hutiri, kalnahud, kalnahud, balshan, balshan, kadhihil, kadhihil, naumusharrah, naumusharrah, balhayura, balhayura, bashkaira, bashkaira, kazma, kazma, an alilitwi, an alilitwi, kabraati, kabraati, ghayaha, ghayaha, kaidahulan, kaidahula, sham khahirihi, sham khahirihi, sham hahirihi, sham khahirihi, sham hahirihi, sham hahirihi, bakhitwahunia, bakhitwahunia, bashlash, bashrash, twaunash, twaunash, sham khabaruhu, sham khabaruhu. Haya majina tumeyatamka 28, na majina haya kama nilivyokuambia usomaji wake unasoma mara mbili mara mbili. Kwa hiyo hapo nimekutamkia kila jina mara mbili mara mbili. Kwa hiyo ukisoma kuanzia Barahattiya mpaka Sham Habaruhu ni jina la 28. Kwa hiyo hapa utakuwa umesoma 28 mara mbili. Kwa hiyo ukifika mpaka hapa ndio tunahesabia moja. Haya majina kama ukiambiwa kusoma majina kamili basi utasoma 28. Lakini kama ukiambiwa soma majina barahattiya kuanzia jina la kwanza mpaka la tatu au la nne au la tisa au la 10, kwa hiyo utahesabu kuanzia jina la kwanza la barahattiya mpaka kufikia jina hilo la 10, ndio utaishia hapo. Kwa hiyo utarudia tena mwanzo. Lakini ukiambiwa soma majina barahattiya kwa ukamilifu, basi utasoma majina barahattiya kwa ukamilifu kama hivyo tulivyosoma. Walio wengi wanajua kwamba barahattiya ni jina kamoja, kwamba Barahati, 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 Barahati. Hapana, Barahattiya ni majina 28. Kwa hiyo hapo na imani walio wengi kabisa tutakuwa tumejifunza Jinsi ya utamshi wa majina haya, na baada ya hapo tutakuja kila jina moja na kazi yake. Lakini jitahidi mwanafunzi wangu kupata kitabu changu kinachoitwa Shundi ya Barahattiya. Kitabu hiki nimeeleza maajabu ya barahattiya. Sina mengi sana ya ziada mwanafunzi wangu, na kuomba sana usubscribe chaneli hii kwa sababu ni mpya, like na kucomment pia. Toa maoni yako, somo gani unalolihitaji ili tulifanyie kazi. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.